Mwaka huu tumetoa bidhaa mbalimbali ambapo tumetoa vyakula. Nikisema vyakula namaanisha mchele, maharage, unga wa sembe, unga wa ngano, mafuta ya kupikia, lakini pia tumetoa sabuni za kufulia za vipande na sabuni za unga. Lakini pia tumetoa madaftari kwa ajili ya watoto wetu ambao wanasoma shule na sukari tumetoa pia katika moja wapo ya vyakula. Na vifaa vyote hivyo vina thamani ya shilingi milioni 11 na laki 7 katika mwaka huu. Na katika vituo ambavyo tumetembelea tumefanya kuvigawanyisha tu vifaa vyote hivyo. Hatujachagua kama hapa tunapeleka thamani hii, thamani hii, tumepeleka kulingana na wingi wa watoto katika vituo hivyo. Lakini pia pamoja na kupeleka hivyo vitu tumepeleka na fedha taslimu kwa sababu katika vituo kuna mahitaji mbalimbali. Pamoja na kwamba tunawapelekea vyakula, lakini wanahitaji kulipa bili za maji, wanahitaji kulipa bili za umeme, hivyo tumewapelekea na fedha taslimu. Kwa kituo chenye watoto wengi tumepeleka 800,000, lakini tunaenda hivyo hivyo kituo chenye kinachofuatia 600,000, 500,000 mpaka 300,000, kwa sababu kuna kituo ambacho kina watoto 15. Kwa hivyo huwezi kufananisha na vituo ambavyo vina watoto wengi.
Kwa niaba ya jumuiya ya watoto pamoja na walezi, sisi tunawashukuru sana, tunawakaribisha sana kwetu. Kwa ujumla sasa hivi tuna jumla ya watoto 56. Tuna hawa wadogo kuanzia miezi 7, wanaosoma chekechea wako 16, shule ya msingi wako 12, sekondari wako watoto 5. Mtoto anapofika hapa tunaanzia kwenye ngazi ya serikali ya mtaa. Kule kama ni mwenyekiti ataandika barua kama kweli mama yake amefariki, aidha ametupwa, ametelekezwa. Watoto wanaoishi hapa ni wale watoto ambao mama zao wamefariki, baba hana uwezo wa kumlea, lakini kuna watoto ambao wametupwa, kuna watoto waliotelekezwa, kuna mtoto ambaye mama yake ana matatizo ya akili hawezi kumlea. Na sisi tunapokea watoto kuanzia siku 1 mpaka miaka 3, anaruhusiwa kurudi kwenye familia.
Karibuni kwetu. Asanteni kwa zawadi. Naombea katika sala zetu. Mwenyezi Mungu abarikini. Karibuni tena kwetu.